Mradi mkubwa wa daraja la juu yaani flyover katika eneo la Tazara jijini Dar es Salaam ambao umegharimu takriban shilingi bilioni 95 umekamilika. Magari yameanza kupita kuanzia Jumamosi wiki iliyopita. Kwa kuzingatia usalama wa watumiaji wa flyover hiyo ya kihistoria Tanzania, Daily News Digital inakuletea mambo muhimu ya kuzingatia wakati unapopita katika eneo hilo. Ukiwa unatoka katikati ya jiji la Dar es Salaam au uwanja wa ndege, unakutana na kibao kinachokutambulisha daraja hilo kwa jina la Engineer Mfugale Flyover na kufuatiwa na alama inayoonyesha mwelekeo wa uwanja wa ndege, bandarini na Ubungo na katikati ya jiji. Unatahadharishwa kuwa kama unaendesha baiskeli au unatembea kwa miguu, hupaswi kupita juu ya daraja hilo. Kwa mantiki hiyo, ni pikipiki na magari pekee ndiyo yanapaswa kupita katika flyover hiyo. Hata hivyo, unapopita katika flyover hiyo, swala la spidi ni muhimu kuzingatia. Alama inaonyesha kuwa ukiwa unapita juu ya daraja hilo, hupaswi kuzidisha spidi ya kilomita 40 kwa saa. Iwapo utazingatia hilo, utaweza kufaidi matunda ya uwepo wa daraja hilo. Kinyume chake ni kilio. Kwa wale wanaopita chini ya daraja wataongozwa na taa. Kwa kuwa waenda kwa miguu hawaruhusiwi kupita juu ya daraja hilo, haki yao inapatikana kupitia taa na alama ya pundamilia. Yote kwa yote, ni lazima watumiaji wa barabara, hasa waendesha vyombo vya moto, wanapaswa kutambua kuwa ulevi na usalama ni vitu viwili ambavyo havichangamani. Hivyo lazima mtu ahakikishe kuwa yupo timamu kabla ya kusogelea ufunguo wa chombo chake.